Tunaendelea na kozi yetu ya kutengeneza run. Hii ni project. Tumesema ili uelewe programming lazima uwe unatekeleza project mbalimbali. Kwa hiyo sisi tumechagua project hii, tumeanza nayo, baadaye tutaongeza project zingine na zingine. Leo tutasoma nini? Leo tutasoma namna gani tuna code hii sehemu ya browse hii. Hapa sasa hivi nikibrowse, nikichagua kitu chochote kitafunguliwa. Kwa mfano nitachagua hii picha, nitaambia open. Utakuta hii picha inafunguliwa, umeona? Okay, maana yake hapa kuna code imewekwa hapa. Njoo tuangalie tuna code vipi kitufe cha browse. Kwa nini? Kwa sababu ndio sehemu kubwa ambayo imebaki ambayo ni ngumu kidogo ni kukodi sehemu ya browse. Mimi hapa nimetengeneza program. Hii program ina kitufe cha browse. Nataka sasa tukiweke nini? Hakina code, umeona? Ili tuanze zero. Okay, ili utengeneze uweke code, maana yake of course utatumia nini? Utafungua function. Kwa njoo tufungue function, mimi nitaifanya void ya kawaida, mimi nitaita hii ni void, ni void ya nini? Hii ni void itaitwa browse kwa mfano. Yeah, hakuna jina hilo, kwa hapa nitaita browse. Nitaifunga. Okay, humu ndani utafungua GTK kawaida, ni GTK widget. Andika jina lake, jina la kitu ambacho unataka kufungua. Ukisema nataka tufungue nini? Sisi nataka tufungue sehemu ya browse. Ile sehemu ya browse inaitwa dialog box. Ile dude ambayo inafunguka ndani yake ndio unaweza kuchagua vitu, linaitwa dialog box. Kwa ita jina lake. Mimi nitaita labda dialog, mimi nitaandika dialog. Kwa nimefungua dialog, alafu hapa nitaambia dialog, sasa ni dialog, kodi ndefu kidogo, ni GTK. Angalia hizi dialog ziko aina nyingi zaidi ya aina moja. Kuna dialog kwa ajili ya kuchagua mafaili ile ambayo tumeifungua pale, na kuna dialog zingine ujumbe tu unatumiwa, labda mfano sio wakati ukiandika kwenye program yetu, acha tu tuirun hapa. Ukiandika kitu ambacho kwa mfano hakipo, mimi nimeandika Google hapa. Nikimwambia okay, okay, utakuta kuna ujumbe umekuja. Hii nayo ni dialog, lakini sio ya browse. Hii inakuuliza tu bwana, inaonekana neno ambalo umelitafuta lipo kwenye kompyuta. Je, tulitafuta kwenye internet? Maana kama atafungua yes, atanifungulia internet, kama ataambia no, atakata program. Upo, yani hatofanya kitu. Sasa sisi tutaka tuongeze nini? Sisi tutaongeza dialog ambayo inakuruhusu kuchagua kitu, kwa sababu kwenye browse hapa kuna dialog ambayo inakuruhusu kuchagua kitu, na wala sio hiyo ambayo inakuuliza kama kitu hakipo. Hiyo kama kitu hakipo ni jambo lingine. Okay, hiyo inaitwa GTK file chooser. File inaitwa file chooser. Kwa hiyo inaitwa, kwa utasema GTK file chooser. Mimi nahitaji dialog yake. Kwa hiyo utaandika dialog, kisha kama kawaida kufungua kitu kipya tumesema utafungua, utasema nini? New. Hii function ina parameter zaidi ya 5. Sijali utaandika moja moja. Ya kwanza kabisa ni jina la hiyo window ambayo itafunguka. Yaani user akibonyeza browse, kuna window itafunguka inaitwaje? Kwa nitaambia labda chagua utakacho. Kwa mfano chagua file, chagua file. Kwa maana yake ndio kichwa cha habari cha juu. Pili, window kuu, yani window ambayo ina control hii window yetu. Yani hii window yetu itakuwa ndani ya program. Iko kitufe cha browser, cha browse kipo juu ya program, si ndio? Okay, juu ya window maana yake umekiweka. Sasa ile window inaitwa parent, window kuu. Kwa lazima uandike jina lake hapa. Sisi hapa tulivyotengeneza program yetu, hii function yetu ni void. Nini? Kwa ndani haina, yani haihitaji parameter, haina parameter yote. Kwa mfumo huo hapa hatutotumia nini? Hatuwezi kuweka jina, hatuwezi kupitisha jina kwa sababu tukipitisha jina lazima tuweke parameter ambayo itaruhusu hilo jina litufikie. Na sisi hatutaki tufanye hivyo, sije kawa somo likawa refu, tutafanya nil kawaida. Tofauti yake nini ukiweka nil na ukiweka jina? Tutaona huko mbele tukija kusoma namna gani naweka dialog ile ndogo. Upo eh? Kwa hapa mimi nimwambia nil. Nini kinachofuata? Kuna kitu kinaitwa action ambapo utaita ni utasema GTK file chooser action. Andika hivyo hivyo ni GTK file chooser action. Sasa action ziko aina mbili. Sio aina mbili, kuna action zaidi ya moja. Action nini? Yaani unataka ile folder hii window ikifunguka kazi yake nini? Kama unataka ifanye kazi ya kufungua utasema open. Kama ni kazi ya kusave utasema save. Kama ni kazi ya kuselect utasema select. Yaani kuna vitu zaidi ya kitu. Kama ni kucreate folder jipya utasema create. Kwa hapa sitatumia nini? Sitaka tutumie open ifungue kile kitu ambacho kimefunguliwa, kimechaguliwa. Kwa hapa nitaambia open, chagua hii. Kwa sehemu ya pili, kinachofuata nini? Ndani mule tunahitaji button of course. Ile browse ikifunguka utakuta kuna button, si ndio? Sasa ile button nataka iwe na jina gani? Inajaelewa? Okay, mimi nitafungua nani hapa? Ila nimeona ina browse. Hapa chini kuna nini? Kuna open na cancel na kuna sijui kitu gani kakiweka hapa. Okay. Sasa sisi hivi tunaongelea button. Unataka button gani ziwepo hapo? Kikawaida zinakuwa mbili, kuna open na cancel. Kwa hapa ndio muda sasa kuandika nini button. Kwa kitu cha mwanzo utaandika jina unalotaka la button, Of course unaweza kuadd hata kuweka hata button 200, 800, hata milioni. Ila sisi tutaanza na mbili. Kwa nataka tuongeze hizi button. Nitaambia hapa button ya kwanza itweje? Button ya kwanza kwa maana utaanza kuandika jina lake kisha baadaye utaweka code ya button. Kwa hapa jina itakuwa nini? Kwa mfano button ya mwanzo. Sijaelewa kwa nini amepanga kinyume hapo. Ukiandika maana yake ni button inayokaa kushoto, hii itakaa kulia. Kawaida inakaa kulia. So that is kwa tutaweza kuandika hapa ni cancel. Hapa nitaambia cancel. Cancel. Okay, kodi yake ipoje? Kodi yake ni GTK response cancel hivyo hivyo. Hakikisha unachagua ulichokinani wewe ulichokiandika. Kama ni cancel chagua cancel. Sije cancel ukachagua no ukasema zinafanana. No, no, no. Kama uliandika no itakuwa no. Kama kitu cha ni cancel chagua cancel. Kwa hapa nimeandika cancel. Kwa hiyo imekuwa ndefu eti. Okay, itashusha chini. Button ya pili ambayo tunahitaji ni open. Kwa nitaambia open. Open maana yake chukua hilo, fungua hilo kitu ambacho nakusudia. Kwa maana utaandika tena GTK response response. Angalia hapa imeandikwa accept. Mimi hapa nimechagua nini? Nimeandika open, si ndio? Kwa hapa sio lazima uandike open. Unaweza ukachagua open na hapa hamna open, maana utachagua kitu kinaitwa accept. Kuna apply na accept. Kwa nitaambia accept. Mbele tutaona zaidi namna gani unazifananisha hizi code. Kifupi code haijaisha. Tukitoka hapa kuna sehemu nyingine ya kuweka code. Okay, mpaka hapa tumemaliza. Cha mwisho utaambia nil. Hii ni code ya mwisho. Kwa tayari hapa tumefanyaje? Tumefungua hii browse. Tumefungua hii sehemu ya, tumeweka sehemu ya kubrowse. Njoo tuite jina huku, tumwambie kwenye button G signal, tuambie G signal aiunganishe na button. Hii ni button na itakuwa ni button. Hapa kuna button inaitwa button. Yeah, ataiunganisha na browse. Browse vizuri, iko 0 maana yake ni nil. Na pia ni nil. Nil maana yake nini? Maana yake function yetu kule juu iko void, haihitaji kitu, haina parameter. Njoo tuendelee. Kwa tumeishia hapo, njoo tuendelee. Okay, nini kinachofuata? Kinachofuata sasa hivi hii project yetu ambayo tumeifungua sasa hivi, hii run yetu, hii dialog bado hatujairun. Hapa tumeifungua lakini hatujairun. Njoo tuirun. Utafungua variable ambayo itabeba matokeo ya function ambayo tutaandika mbele. Kwa hapa nitaambia int, ni integer ya kawaida. Int kwa mfano nitaambia int res, maana yake nikusudia matokeo, majibu. Int res sawa sawa gtk dialog run, ni run hapo. Kwa muda nitaweka nini? Utaweka jina la dialog yako, maana itakuwa ni gtk dialog, kisha utaelezea jina lako ambalo sasa hapa tumeandika nini? Ni dialog. Object maana yake jina la kitu ambacho tunakusudia ni dialog. Okay, ukirun sasa hivi maana yake tumeruhusu ifanye kazi, lakini haitupi majibu kwa sasa hivi. Kuna kitu hakijakaa sawa hapa. Yaani inafanya kazi wakati tunakata. Tukikata hapa ndo browser inafanya kazi. No, haitakiwi hivyo, inatakiwa ifanye kazi kwa kubonyeza browse. Na hii inamaanisha kwenye kodi ya G signal kuna makosa. Tumeandika button, ya tumeunganisha destroy, nataka tuunganishe na clicked. Destroy ni pale mtu anapobonyeza ile sehemu ya kukata. Nataka tuiunganishe na clicked. Okay, tumemaliza. Kwa sasa hivi nikirun hii program utakuta browse inafanya kazi. Browse folder imekuja hapa nini, window hapa imekuja, ila sasa hivi huwezi ku open kwa sababu hujaweka code yote. Nikimwambia open hamna kitu, umeona eh? Nikimwambia cancel hamna kitu kwa sababu hamna ulichokifanya. Yaani hamna code ambayo umeweka inahusiana na kufungua. Kwa hiyo tuweke code sasa ya kufungua. Okay, tunaikaje? Tunaambia if res res kama itatoa jibu fulani fanya kitu fulani. Tunaambia if res, tushamaliza mpaka hapo kwa sababu res inapokea majibu. Kwa hiyo tutaambia tu kama res imebeba majibu ya okay, fanya hivi. If res sawa sawa nini? Sawa sawa gtk response. Sasa hapa nataka uwe makini. Kodi ambayo umeandika huko ni nini? Kwa hapa kuna gtk response mbe tumechagua accept, ndio gtk response accept hapa. Kwa hapa lazima uandike accept ya juu. Ukiandika yes umekosea. Nini cha kufanyika? Tunataka sisi hapa sasa hivi kama itakuwa hivyo, labda print kitu, tutaambia printf. Printf nini? Kwa kawaida nitaambia ni s string, maana yake aniprintie nini? Aprinti function inaitwa gtk. Gtk kuna kodi ambayo inaruhusu inachukua path ya ile lile file ambalo umeliselect kwa kipindi hiko. Kwa nataka tumwambie atuprintie ile path. Kwa hapa naambia gtk file chooser get Hii ni get file name, get file name. Kwa file name maana yake inamaanisha jina au path. Kwa maana tunaambia GTK file chooser, GTK file chooser dialog. Kodi nyingi eti. Okay, inamaanisha hivi sasa hivi mtu akibonyeza accept, akibonyeza open, ataprint hii path. Kodi imeisha, run, browse. Tufanye labda nimechagua hii open, twende kwenye hapa sasa hivi kaniprintia console. Hatuioni kwa nini? Kwa sababu sasa program yetu haina console, si ndio? Tumeitoa console, acha tuionyeshe. Okay, mwambie browse. Tutakuja tusome of course mwingine unatoa hiyo console, maana mwingine ataanza hapo, mbona mwalimu wengine Open, open, printf gtk file chooser get file. Ah, tumekosea hapo, get file name inaitwa file name. Ni file name inaunganishwa moja kwa moja, file name hii hapo. Kwa code imeisha, run tena. Kwa sasa hivi nikamwambia open, nikachagua labda hii, mwambie open, utakuta ka print path ya ili file, umeona? Kodi yetu imeishia hapo. Sasa utaniambia sasa mimi path naifanya nini? Wewe sasa hivi ni programmer, fikiria mimi sikupi nini cha kufanya. Mimi hapo nishakuletea kila kitu. Path wazo zako wote ambao umefungua amekuwekea sehemu ya kubrowse, unapobonyeza ndio kinachotokea ndicho. Kinachotokea ni hichi. Kwa hiyo kinachotakiwa nini? Chukua ile link ifanyie unachokitaka. Kama unataka kuifungua, kama unataka kufanyaje, kama unataka kufanyaje. Okay. Else, angalia ili ufanye else vizuri lazima andike returns, ndio? Kama unataka kuandika else sijui nini lazima kinyume cha kutoa else if else, wengi wanatumia if else if else if else. Mimi sitaki if else, utaweka hapa return, andika unachokitaka chini yake. Kwa chini yake nini? Angalia, madam tumeongeza return hapa lazima tuweke nini? Tuweke mabano kwa sababu kodi zimekuwa nyingi. Kwa nitaweka, unaruhusiwa kutoa mabano kama kodi ni chache. Kodi sasa hivi ziko mbili. Ili tuweke hapa else. Kwa else itakuwa nini? Itakuwa GTK, else itakuwa GTK, GTK itakuwa GTK, GTK widget destroy, kisha andika jina la kitu ambacho utakikatwe. Destroy maana yake kata au funga, close maana yake. Kwa sasa hivi dialog ataikata. Browse. Ukimwambia cancel atakata dialog, na ukimwambia okay atachukua path ya dialog.